Shalom, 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 mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninaye furaha ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu anaoishi, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata na milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii ambayo tuko nayo, maana tuna ujanja tungeweza utumia, kwa kuwa inaonekana tumejionea wenyewe au tumepewa taarifa. Tumeona wengine wamebadilisha majina na kuitwa marehemu, na wengine muda na saa hiyo hawaseme. Kuna ambao wako katika koma, kuna ambao wako hospitalini, muda na saa hiyo watikisika huko vitandani. Mimi na wewe mtoto wa Mungu tumetoa nini? Kwa nini tusimwambie Mungu asante? Ni kweli Mungu unaishi na unatosha. Na ndio maana mimi na wewe tukielewa kwamba tuna ujanja tungetumia, wala sio fedha tungeweza kutumia tuweze kuiona siku ya leo, ila ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu zinazodumu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, usiangalie cheo uko nacho, usiangalie jinsi ulivyo, lakini ujue kwamba Mungu wetu ni mkuu sana, na ujue kwamba ni kwa neema tu tuione siku ya leo. Na ndio maana ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, tuungane nami tumwambie Mungu ni kweli unaishi. Twende kumwambia asante, wewe ndio umefanya tuione siku ya leo, wewe ndio umefanya tuifikie mwezi wa 12, wewe ndio umefanya tuifikie saa hii. Haleluya! Karibuni mtoto wa Mungu, twende kumwambia Mungu, wewe peke yako unastahili.
Wadumisha Mungu, wadumisha Mungu unatosha, Mungu unatosha, mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana Baba, tulitukuze jina lako, maana jina lako linatukuka. Wewe Baba ni umefanya tuione siku ya leo, maana tumeelewa kwamba kuna ujanja wote tungetumia, ila ni kwa fadhili zako na neema. Asante Mungu wetu, tunakutukuza. Ni heri wewe uongezeke nasi tupungue, ni heri Bwana uinuliwe nasi tushuke, maana fadhili zako zinadumu milele. Tunasema asante Baba kwa ulinzi wako. Tunasema Baba asante Jehova Jire, wewe ni Baba yetu Mungu, natulinda usiku na mchana. Tunalala Bwana usingizi, tunalala kama mauti, ila Mungu wewe ndiye unafanya, unaweka ulinzi na unatulinda Jehova Jire. Maadui wetu wanatuwazia mabaya, maadui wetu wanatuchimbulia kaburi, lakini Mungu unatuwazia mema, unayageuza mabaya kuwa mema, unatuwazia mema Baba, unatuwazia uzima, na ndio maana tunalitukuza jina lako, tunalitukuza jina lako Jehova, tunakutukuza maana wewe unatukuka Baba yetu. Pokea shukurani wewe peke yako, robosika rabasaka ribobobobobobosika ribababababasaka. Mungu tunakutukuza Jehova, tunakuhimidi, maana tunapotafakari Jehova tumefanya nini tuione siku ya leo. Hakuna jambo lolote tumefanya, tunapewa taarifa, tumejionea kwa macho. Wengi walitamani kuiona siku ya leo, wengi walitamani kuona mwezi wa 12, lakini tayari walishabadilisha majina yao, wamekuitwa marehemu. Sio kwamba tuliwazidi, sio kwamba alikuwa ametenda uovu tuzidi, lakini yote natenda kwa mapenzi yako, na ndio maana tunalitukuza jina lako Bwana. Unaishi Jehova Jire. Asante Mungu wetu.
Na ndio maana muda na saa hii mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Tunaweka fikiria zetu mbele zako Bwana Yesu. Tunaleta matendo yetu mbele zako Bwana Yesu. Tunaweka mtazamo wetu mbele zako Bwana Yesu. Tunaweka hudumu ulioweka ndani yetu Bwana Yesu. Peleleza mioyo yetu kama inastahili. Peleleza kukaa kwetu na kusimama kwetu. Mungu, tunaomba rehema, utuoshe na ututakase, tusafishe kwa damu yako ya thamani. Fua mioyo yetu, takuwa salama, maana tuweze ustahili na uovu mbele zako, maana wewe ni mtakatifu. Na ndio maana tunasema tuoshe, tufinyange, tukanyange kwa damu yako ya thamani. Ninayaamini damu yako iliyotoka ruavuni Bwana. Damu yako ndiyo pekee inaondoa dhambi, na ndio maana tunasema fua mioyo yetu tuweze ustahili siku ya leo, tuweze kupata kibali maalumu. Asante Bwana Yesu. Ninauleta moyo wangu kwanza binafsi. Unajua Bwana hudumu ulioweka ndani yangu, unanifahamu kabla sijazaliwa, unafahamu kuzidi ninavyojifahamu. Basi tengeneza moyo wangu Bwana. Naomba unipe moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ili niweze kufanya huduma yako bila lawama. Na ndio maana ninasema nifinyange, nifue kama mfuaji anavyofua nguo, na nahakikishi inakuwa salama, inakuwa nyeupe, nami nije mbele zako bila lawama, ili shetani asipate neno la kunishitaki, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu, nireweshe kwa Roho wako Mtakatifu, unijaze nguvu zako. Na kuomba Bwana Yesu, karibuni muda na saa ukajifiche ndani yangu. Njoo ukaseme na mtoto wako wa kiume, wa kike na kiume, ili katika muda na saa hii kupitia neno lako, maana nisiseme lakini wewe useme. Njoo ukanene na mtoto wako kama vile umekusudia kunena nao katika siku ya leo. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana niko mbele zako, sio kwa ajili mimi nionekane, ili kwa ajili wewe uonekane, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma ulioweka ndani yangu. Basi tanda neema juu yangu, nijaze uwepo wako na nguvu zako. Leo unipe ninene kama vile umekusudia ninene. Neno lako nisiongeze wala nisipunguze. Yesu, ninaamini uko ndani yangu katika muda na saa hii kwa ajili ya kuzungumza na mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu. Basi fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo isiwe kusikiliza tu, lakini musaidie tena kumubadilisha, kubadilisha maisha yake, na uweze kubadilisha na kuishi maisha mapya. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana nimefunga mamlaka yote ya ule mwovu shetani. Hana nafasi ya kuweza kuizuru ibada hii ya maombi, wala hana nafasi ya kuweza kumzuru msikilizaji wangu, maana kuanzia muda na saa hii, saa hii na dakika hii, milango yake yote angepitia na mbinu zake zote zimefungwa. Robosika, robosika kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Shalom, shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amependa kunipa nafasi hii tena niweze kuzungumza na wewe mahali ulipo. Ni kweli ni mwezi wa 12 ambao ninasema ni mwezi wa kumwomba Mungu arudishe miaka yako iliyoliwa na nzige, baraka zako zilizoliwa, baraka zako zilizoliwa zikarudishiwe, maisha yako aliyoliwa karudishiwe. Lakini karibuni tena katika utaratibu wa neno hili inayotusaidia kutafakari yale tunayotakiwa kufanya. Karibuni katika neno la Mungu inayotoa katika kitabu cha Efeso, kitabu cha Efeso sura hiyo ya 4, ninasoma mstari wa 30 hadi wa 32, nami ninasoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Msimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, maana Roho huyo Ni alama ya Mungu kwenu kwamba nyinyi ni watu wake, na thibitisho kwamba siku itakuja ambapo Mungu atawakomboweni. Basi achaneni na uhasama, chuki, hasira, kelele na matusi. Acheni kila uovu, muwe na moyo mwema na wenye kuhurumiana, kila mmoja na amsamehe mwenzake kama naye Mungu alivyowasamehe nyinyi kwa njia ya Kristo. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inatuitia kwamba tusimhuzunishe Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe, ambaye ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu. Roho wa Mungu ambaye ametoka kwa Baba na kwa Mwana, na tusimuhuzunishe kwa sababu hiyo ndiyo harama ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu na kwamba Kristo akitokea tutafanana naye. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana tunaelekezwa, maana tunaambiwa kwamba basi acheni na uhasama, chuki. Angalia chuki inatokea wapi? Jaruzi inatokea wapi? Hasiri inatokea wapi? Matusi anatokea wapi? Kwa ule muovu, kwa ule muovu. Maana yake tunapokuwa tungali katika hali hiyo, basi tutakuwa bado hatujamjua, tunaenda tunamuumiza Roho Mtakatifu ambaye ndio harama kwetu. Tuachane na uovu, na ndio maana tunaambiwa kwamba kuachana na uovu wowote, basi mwachane, mwache kelele, hasira. Nilisema siku zilizopita, Roho wa Mungu aweze kukaa mahali ambapo kuna hasira. Roho wa Mungu aweze kukaa mahali ambapo kuna kiburi. Na ukiwa unanisikia unakuwa na hasira, mwombe Mwenyezi Mungu akuondolee hasira. Ikiwa we ni mwenye kiburi, mwombe Mwenyezi Mungu aondoe kiburi ndani yako. Na ukiona imeshindikana, basi omba watumishi wa Mungu waweze kukusaidia ili hiyo hasira iweze kuangamia, iweze kuangamia. Mungu akutengeneze upya, Mungu akusaidie aondoe roho ya hasira, roho ya kiburi. Inawezekana ni kweli unampenda Mungu, lakini hasira kila mara inakuja hasira, na ule uwepo wa Mungu wote unaondoka kabisa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Ninakwambia ili uweze kujua jinsi ya kusimama, ili usimuumize Roho Mtakatifu ambaye ni harama ya Mungu kwetu. Haleluya, tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, inawezekana tena wakati ninapotoa ndani ya mdomo wangu, maandiko anasema kwamba kila neno tunaolifanya, ikiwa ni kula au kunywa, iwe tulifanye kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kutoa matusi ambao anaweza kumuinua Mwenyezi Mungu. Maana yake ninatafakari neno ninaenda kutoa katika kinywa changu. Ijaisha kuna mtu ameniumiza, lakini inamupa utukufu Mwenyezi Mungu. Ili neno ni chuki mbele za Mwenyezi Mungu, mbele ya masikio ya Mwenyezi Mungu. Mungu atalisikia namna gani? Nilisema kila mara, tukikuwa na hofu ya Mungu, tukikuwa na hofu, maana yake tutatafakari kile tunachokwenda kukizungumza, kile tunachokwenda kukifanya kama kinafai mbele za Mwenyezi Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa, mtoto wa Mungu. Ni heri leo ujumbe wa leo ukaweza kusaidia mahali ulipo na kuendelea kutafakari kabisa. Mungu ambaye anasema tena tunaitiwa kuhurumiana, tuhurumianiane. Maana yake inawezekana kuna mtu ambaye umemweka moyoni tangu mwezi wa kwanza mwaka 2022 hadi leo tarehe hizi za leo, Inawezekana tarehe hizi 16 mwezi wa 12 mwaka 2022, ambao ni mwezi wa mwisho wa mwaka, inawezekana ungali umemuvaa, kuna kidonda kimekuwa ndani ya tumbo lako, ndani ya moyo wako, imekuwa ni vidonda. Kuna watu nawabeba kila mara, unanungunika, unawasema na unasema sitamwacha yule ambaye sitamwachia kabisa. Unaendelea kusema, kuna ambao wanasema kwamba lazima sitamsamehe hadi nifie kaburini. Lakini ninakwambia kwamba usipomsamehe na utakuwa umejifunga mwenyewe. Haijalishi unaenda kanisani, haijalishi unaomba, haijalishi unatoa sadaka, haijalishi wewe ni kiongozi gani, haijalishi wewe ni nani, usiposamehe lazima usamehe, maana ni amri ya Mwenyezi Mungu kusamehe. Ni amri ya Mwenyezi Mungu. Ninakurarikia tena mwezi wa 12 usimalizike kabla hujasamehe. Usivuke mwaka 2023 na vile vidonda, na kuomba mtoto wa Mungu ukavue vile vidonda ili uvuke ukiwa ni kiumbe kipya, ni mtu mpya. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Chuki inatokea wapi? Inawezekana chuki inatokea wapi? Inawezekana ni baba yangu, baba yako, mama yako, jirani yako, rafiki yako, mume wako, mke wako, ni bosi wako, kazini mfanyakazi mwenzako, ni marafiki. Lakini leo ninakwambia mtoto wa Mungu, kubali kusamehe, kubali kumhurumia, nawe ukaweza kusamehewa. Mvue ndani ya moyo wako, pate amani. Unachoka mama, unachoka baba, unaenda unamubeba rafiki yako, unaenda unamubeba mume wako, unaenda unamubeba jirani yako, bosi yako, mfanya kazi mwenzako, unamuonea na unaanza kumuonea wivu, unaanza kuona ni bora afe, angepata ajali, ningesikia kama akipata ajali, ukisikia kwamba ajafa, ungesema ningesikia kama amekufa, ameondoka hapo hapo. Hiyo roho itakuua. Hiyo roho ambayo imevaa, unavaa iko ndani yako, umevaa mauti, na wewe umevaa mauti, na tena ungali unaishi. Yesu anatuambia leo tukubali kuhurumiana, tukubali kusameheana, tukubali kuvumiliana, tukubali kusaidiana. Ndiyo maisha ya Mkristo, ndiyo maisha ya Mkristo. Wengi ambao tunasema tunasubiria kusherehekea sikukuu ya Krismasi, maana yake ukumbusha kuzaliwa kwa mkombozi wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Lakini niko nimeandaa namna gani? Ninaandaa namna gani? Niko naandaa kwa kununua chakula, kwa kununua mavazi, ni vizuri, kwa kulalika marafiki, kwa kulalika familia, ili tukusanyikie pamoja, tusherekee sikukuu hiyo, ni vizuri tu. Lakini kunaandaraje moyo wako leo? Yesu atake hayo, lakini anataka angalie ndani ya moyo wangu, nimejiandaraje ili nikatafakari kama Kristo leo amezaliwa kweli, anapata nafasi ndani yangu. Tutakula pamoja, tutakula pamoja, atapata nafasi ndani ya moyo wangu, ndani ya nyumba yangu. Angalia. Na tena tukihurumiana tutakuwa na upendo. Maana yake tusipokuwa na upendo bado hatutamjua Kristo. Tungali na chuki, tungali na ubaguzi, ubaguzi wa kabila, kupendelea, bado hapo, bado tutajua, bado kuna ambao tungali bado tunamuumiza Roho wa Mungu na tuweze kuwa na maendeleo katika kiroho. Tungali tunamuumiza Roho wa Mungu. Naomba leo ukatafakari, ukaangalie, tafakari mtoto wa Mungu, ni kweli mimi niko upande gani? Niko upande gani? Maana tunaambiwa kwamba musimuchukize, maana yake musimuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, maana Roho huyo ni harama ya Mungu kwenu, kwamba nyinyi ni watu wake, na thibitisho kwamba siku atakuja ambapo Mungu atawakomboeni. Huyu ndio Roho Mtakatifu. Tusimuhuzunishe kwa kutenda maovu, kwa kuwa na uovu, usharati, kutawala, uzinzi, wizi, jaruzi, kiburi, uwaji. Achana na ushirikina.
Nimekuja duniani ni msafiri mimi. Sijui kama unaelewa ni msafiri. Wewe kaka, dada, unaelewa kama mimi wewe ni msafiri? Mimi ninaelewa kama ni msafiri. Ulimwenguni sina nafasi ya kudumu, sina na maisha ya kudumu milele. Maana yake mimi ni mpitaje, lakini nina imani tu. Mimi nina imani tu kwamba kwa Baba kuna nafasi. Hata leo nikiondoka, hata leo nikifa, basi ninajua kwamba ninaenda kwa Baba, ninaenda kwa Baba, nina Baba wa mbinguni. Ninajua, ninatambua, lakini unaelewa, mimi ni msafiri. Hapa sio manyumba, hapa sio nyumba kwangu ambayo ya kudumu. Nimekuja hata mikono tupu na nitarudia mikono tupu, lakini ninaamini kwa kuwa ninayo imani, Yesu imo ndani ya moyo wangu. Ikiwa Yesu imo ndani ya moyo wangu, ninaishi na maisha ya imani na matumaini. Naishi maisha ya imani na matumaini, nikisema muda wangu ukifika au turumbete ikilia, nitaishi na Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Na ndio ninapigania usiku na mchana, ninaendelea ukaza mwendo, ninaendelea kujitapisha, ninaendelea kumwambia Mungu, nishike mkono, usiniachilie, usiniachilie. Wakati ningali hapa duniani, wakati ningali natembea, ninamwambia Yesu mkombozi wa ulimwenguni, ambaye umenipenda, ningali ninanuka zambi, ningali niko mchafu, ningali nimevaa rahana, ulikubali kuzivua rahana zangu, ukazivaa wewe, ukavaa uovu wangu. Naomba nishike mkono, wewe ambaye ni mpatanisho na Baba, enda kunishika mkono na uniongoze na huduma ambayo umenipa niweze kuiendelesha hadi dakika ya mwisho, hadi dakika ya mwisho. Nikingani na kata roho, nikingani na pumua, niende kusema hakika Yesu ni Bwana wa mabwana, ambaye aliyo na jina lililo juu ya majina yote ni Yesu mfalme. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Ninasema hayo uweze kutengeneza maisha yako. Angalia mwezi kabla hujamalizika. Nilisema ni mwezi wa kurudisha yale ambayo ameliwa na nzige, miaka yake ililiwa na nzige. Angalia useme, muda ambaye nimemtumikia Ibilisi umetosha. Muda ambaye nimetegemea washirikina, nimetegemea waganga wa kienyeji unatosha. Leo naamuru kwenda kumtegemea Yesu wa Nazareti. Leo naamuru kumtegemea Bwana wa mabwana, atanisaidia, atanilinda. Muda ambaye niko nategemea kwamba atanipa mtoto, ndiye atanipa mtoto, kwa kuwa niko tasa. Leo ninaamuru mwaka unaoanza namupa maisha Yesu. Nimekubali kumpa maisha Yesu. Nimekubali kuanza upya kabisa. Nilikuwa naishi maisha ya mchanganyiko, maisha ya ushirikina. Ushirikina unasonga mbele, lakini kanisani naingia ili na mimi nionekane kama nimeingia kuomba. Mungu anatazama ndani ya mioyo yetu. Hawezi ukajificha. Utaweza kujificha mbele ya watumishi wa Mungu, utajificha mbele ya watu, utajificha mbele ya bosi wako, lakini Mungu hawezi ukajificha mbele zake, maana yeye anaujua. Najificha wapi mbele za Mwenyezi Mungu? Ni wapi naweza ukimbilia? Ni wapi ninaweza kujificha sinione? Hamuna. Na ndio maana leo tunaambiwa kwamba achana na uovu wowote, tuachane na uovu wote, chuki, tuachane na makelele, tuachane na matusi, tuachane na huo uovu mwingine wote, maana unaotusababisha ndoa zetu zisikuwe katika amani, tusikae na amani. Tuachane na tamaa, tuachane na tamaa, tuachane na urefi. Wewe kijana, wewe baba, wewe binti, tuachane na yoyote ambaye ni chuki mbele za Mwenyezi Mungu, mtoto wa Mungu, na tukubali kumrudilia Mwenyezi Mungu. Tukubali Mungu tumurudilie, naye atatuvukisha salama ili mwaka wa 2023 tuone milango ikifunguliwa, tuone baraka za Mwenyezi Mungu. Haijaisha ni vyashirika vimezama, vitaamuka ukimrudilia Mwenyezi Mungu. Ulikuwa mtu wa magonjwa tu, mwezi umalizike, wika imalizike, unabakia ndani ya nyumba. Mwambie Mungu, basi narudisha baraka zangu, naomba afya yangu ifufue upya, unifinyange upya. Mwaka wa 2023 ni mwaka wangu nami, ni mwaka wa baraka. Amuru, Na tabiri juu ya mwaka 2023. Kubali Mungu kama atauvukisha salama. Na tabiri juu ya mwaka huo. Muombe Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu sitaki kuwa kama vile nilivyokuwa mwaka huu wa 2022. Naomba nisaidie, nisaidie. Mume unaohitaji anapatikana kwa Mungu. Mume mwema anapatikana kwa Mungu. Mke mwema unahitaji anapatikana kwa Mungu. Kwa nini unatoa machozi dada? Kwa nini unalia? Usifungue njia mwenyewe, lakini mungojee Mwenyezi Mungu. Hakuna mshirikina anatoa, hakuna mganga wa kienyeji atakupa mume. Hakuna mganga wa kienyeji atakupa mke. Hakuna mganga wa kienyeji atakupa nini? Atakupa mtoto. Lakini mutegemee Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mtoto wa Mungu, basi haya akae ndani yenu, akae ndani ya mioyo yetu. Tuendelee kuwa na upendo na tupendane, tuoneshe na tena matendo ya huruma kwa kuwasaidia, na hasa kipindi hiki cha Majilio, kipindi hiki cha kumsubiria mkombozi wa ulimwenguni. Maana maandiko yanasema anaompenda Yesu, anaosema kwamba anampenda Yesu, ni lazima atembee katika njia aliyoipitia. Lazima ikiwa Yesu alikuwa na huruma, Yesu alikuwa na upendo, Yesu alikuwa na furaha, Yesu alikuwa mnyenyekevu, na sisi tunapata kuiga kwake. Tuende utafakari maandiko matakatifu, atatusaidia ili nasi na siku moja tuweze kula pamoja. Ndugu zangu, tabu tuko nayo, haijalishi unapita katika magumu, katika matatizo, shida na tabu, lakini ni ya muda mfupi tu. Lakini mbinguni tutamsifu Mungu. Mbinguni utakuwa kuimba, mbinguni utakuwa kucheza, mbinguni itakuwa furaha. Sijui kama unaelewa. Kaza mwendo, usichoke. Naomba ya machache basi akae ndani ya mioyo yetu. Amina. Tunaenda kuomba, mtoto wa Mungu, na unapoomba rudisha kile chochote umenyang'anywa. Maana yake nilisema huu ni mwezi wa kurudisha kile chochote ambacho tumenyang'anywa. Tumwambie Mungu akirudishe. Lakini wewe ambao kama maandiko yasemavyo ulikuwa unaishi maisha magumu, maisha yenye kiburi, maisha ya hasira, maisha ya uovu, lakini tunaambiwa tumwambie Mungu afanyeje? Mungu aweze kutugusa, atuguse. Tumwambie Mungu atufinyange upya. Leo unakubali kuamuru upya. Leo unakubali Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unakubali kuanza upya kabisa. Unakubali. Kwa wale ambao wamesikia ujumbe huu, inawezekana unanifahamu au haunifahamu, lakini unaopata ujumbe huu kupitia ndugu, kupitia rafiki au kwenye YouTube, uweze kuamuru, umwambie Yesu, ninakubali leo nianze upya, ninakubali kubadilika. Basi naomba rudia maneno haya machache tu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako mimi mtoto mkosefu, naomba unisamehe. Nimekubali kujirekebisha. Naomba futa jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandika katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimekubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. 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 Basi naamini kwamba ni maneno machache, lakini ni maneno ya muhimu zaidi. Maana yake unakubali, unajiondoa katika kitabu cha muovu na unaomba uwekwe katika kitabu cha uzima. Maana yake kitabu cha mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Na muda na saa hii basi tunaendelea kuomba tena, tumwambie Mungu, maana mkono wake ni mkubwa. Basi endelea kuomba na urudishe miaka yako iliyoliwa na nzige. Mwambie Mungu, miaka yangu iliyoliwa na nzige nairudisha kabisa, nairudisha kabisa. Usijiachilie kamwe, usijiachilie. Omba kabisa, omba.
Unaweza Mungu.
Tuombe.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Basi ninawaleta watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike ambaye amekuja akikuwa ni mgonjwa, ameinua mkono na ugusa mahali pana anapoumia, amegusa ndugu yake, mtoto wake ambaye iko hoi katika muda na saa hii. Bwana, kwa ajili ya neno lako, maana uko mahali hapa utuponye roho na mwili, na ndio maana ninasema Bwana Yesu, tembea, tembea katika maodi, maana unaishi, mkono wako sio mfupi, mkono wako unatosha. Naomba leo kamguse mama huyo, kijana huyo, binti huyo ambayo ameungua muda mrefu, anatoa muda mrefu, anatoa machozi, amemaliza hata na amemaliza muda kabisa, haseme. Lakini Yesu naomba muguse, gusa huyu ambaye presha imepanda, kisukari kimepanda, magonjwa ya kansa, ukaushe vidonda Bwana Yesu. Inua mkono wako mahali panapoumia. Naomba Bwana Yesu damu yake ende utiririka basi. Ninaita damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaita hiyo damu yako Bwana Yesu, maana sijaita damu ya mnyama, sijaita damu ya nguruwe au ya ng'ombe au ya kuku au ya mbuzi, lakini ninaita damu ya mkombozi, ninaita damu yako Bwana Yesu. Ribabababababasaka ribobobobosika rabasaka rikorobosika robosika turobosika ribabababababasaka. Yesu anatembea, Yesu anatembea. Ende kuomba mtoto wa Mungu, ende kuomba mtoto wa Mungu. Haijaisha muda na saa hii, alikuwa atikisike, alikuwa hale chochote, alikuwa hakuna hata kitu chochote kabisa, lakini kuanzia muda na saa hii hata roho ya kichefuchefu naifuta kwa jina la Yesu. Robosaka, robosaka, nafuta kwa jina la Yesu. Natamka uzima. Haijalishi kumetamukiwa mauti, ulikumeandaliwa, maadui yako yamekusanyika, lakini muda na saa hii natamka uzima kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Baba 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 Saka ribobobobosi kurobosika rabasaka ribobobobosi kurobosaka rikorobosiki ribababasaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia uponyaji, ninaachilia uponyaji. Hiyo damu ya Yesu inaponya, ni damu yenye nguvu. Haijalishi ulikuwa na maumivu, ulikuwa na vichomo, unasikia vitu vinatembea ndani ya tumbo lako, umemaliza siku au kule kabisa. Unapokula unasikia maumivu, tumbo inavimba, unasikia vichomo, unasikia mwili wote unauma. Na achilia hiyo damu ya Yesu. Yesu akufinyange. Yesu finyanga mtoto wako wa kiume na kike, finyanga mtoto huyo, vikorozi teketeza hiyo homa nafuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rabasaka ribobobobosika turobosika rabasaka. Enda ugusa Bwana Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Bwana nyosha mishipa, nyosha mifupa, walio na magonjwa ya paralizi, walio na magonjwa ya paralizi, Yesu nyosha magoti, enda kuunganisha goti, unganisha mafupa, unganisha mifupa, mana barabasa kurobosika torobosika ribobobobosika rabasaka, enda kuunganisha mifupa, enda kunyosha mama huyo, nyosha mguu wake wa kulia, nyosha mguu wake wa kushoto, enda kugusa Bwana, gusa magoti yao, magoti ambayo ni maumivu. Amelia muda mrefu mama huyo, anatoa machozi, ameweka matumaini kwako, usimwachilie kamwe Bwana. Enda kumuunganisha tena, enda kumuunganisha tena. Robosaka ribobobosika torobosika, haijalisha mifanyizi operation, unganisha Bwana, kausha vidonda hivyo, unganisha mishipa, unganisha mifupa, unganisha kijana huyo, unganisha baba huyo, enda kumtengeneza upya, enda kumfinyanga Bwana. Nina imani na wewe Yesu, nina imani na wewe Yesu. Haijalishi alikuwa kwenye koma muda na saa kwa atikisike, lakini naachilia uzima, ninaachilia uzima, naachilia uzima. Hiyo kansa nafuta, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya estoma. Yesu enda ugusa walio na estoma, enda ugusa Bwana Yesu ambaye hawakule chochote, ni maumivu, ni machozi. Mungu gusa muda na saa hii, anaporobosaka ribabababasaka ribobobobosaka.
Atakushuhudia Bwana, atakushuhudia Bwana, ili uweze kuongezeka Jehova, uweze kuongezeka Jehova Jire. Endarabasaka rikorobosika rindorobosaka, enda kutengeneza Bwana ndani ya estoma, walio na magonjwa ya estoma ambao wameteseka kabisa, hawakule chochote, lakini maumivu yanaendelea. Yesu enda hugusa, Yesu enda hugungarabasaka ribobobosika rikatorobosaka, magonjwa vidonda vya tumbo, naachilia damu ya Yesu. Walio na vidonda Bwana, madonda yanayosababishwa na sukari, anakataa ukauka, nakausha kwa jina la Yesu, nakausha kwa jina la Yesu, nakausha kwa jina la Yesu. Bwana tawala walio na damu ya ukimwi, ambao wamesumbuliwa na ukimwi, Yesu siwapite kamwe. Enda kuwagusa Bwana Yesu, enda ugusa walio na ukimwi Jehova Jire, enda ugusa walio na ukimwi Mungu wetu, gusa, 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 tegederabasaka rikasaka, tengeneza damu hiyo Bwana. Asante Jehova Jire, asante Mungu wetu. Tunaomba amani, tunaomba Bwana, rudisha yale ambayo tumenyang'anywa katika mwaka 2022. Bwana tunaomba yarudie kabisa, haijalisha Bwana. Angalia mtoto wako ambaye biashara vyake vimechuka, vimekwama, uchumi wako umezama. Angalia Bwana, kazi amefukuzwa. Angalia wengine wanahitaji ufaulu, angalia wanaolifanya liende Bwana, maana wanatabiri juu ya mwaka 2023. Mungu asaidie, rudisha huduma ya mtoto wako, rudisha huduma ya mtumishi wako Mungu. Rendarabasaka rikorobokita rikorobokuta rikorobokotita kotorobokotita kitarabasaka, kila ambacho amekimeza Ibilisi anaenda ukitapika. Amemeza baraka zetu, amemeza baraka mtoto huyo, amemeza baraka ya mama huyo, kijana huyo, agatapike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana miaka yetu yoliwa na nzige. Rindarabasaka rikorobobobobosika rikorobobobosika rikorobobobosika, inarudishwa kwa jina la Yesu, inarudishwa kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Tupe amani, wape amani watoto wako, wape amani walio katika ndoa, wape amani Bwana, familia zio na kelele, familia ziokosa amani, wape amani Yesu, wape amani Jehova, wape amani Jehova, wape amani Jehova. Worobobobobobosika bobobobobosika, wape amani Jehova. Natangaza nuru leo, natangaza nuru, natangaza amani katika familia hiyo, katika familia hiyo. Asante Bwana Yesu, ambaye hawaelewane kazini, wanaotumika pamoja, lakini hata waongee hawaelewane. Yesu, kata minyororo ya shetani hiyo, amani karudie, upendo karudie, wakafanye kazi, utumishi uliowapa wakaufanye kwa umoja, kwa upendo, bila ubaguzi, bila ubaguzi. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, utukufu na heshima ikurudilie. Bariki Bwana viongozi wanaoongoza mataifa, bariki maraisi, bariki Bwana wakurugenzi, bariki madaktari, bariki kila wote wanaojitoa. Mungu, watumishi wote kulingana na kazi uliyomupa kila mmoja, mubariki na muwezeshe aende kuwa pamoja na wewe, atumike kwa hekima ambaye inatoa kwako Bwana Yesu. Asante Jehova Jire, maana tupe amani, tufunike kwa damu yako Bwana, na tuko chini ya miguu yako. Funga ajali zote zilizoandaliwa juu ya watoto wako, juu ya watumishi wako katika mwezi wa 12, katika miezi ya kumaliza mwaka Bwana, masiku ya kumaliza mwaka Jehova, enda kuwalinda Bwana, enda kuwapigania, maana shetani anapoibuka, enda kufunga na kuteketeza. Mungu, tunatamka amani, tunatamka ulinzi kupitia jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Asante Bwana. Basi nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri, nikutakie wikendi njema. Tuendelee kuombeaniana, endelea kuombea, ombea familia, ombea wengine, tuombeaniane, ombea watumishi wa Mungu. Niombee zaidi, Mungu aendelee kunipa maneno ya kusema, aendelee kunifungulia siri. Ila mimi na wewe tuendelee utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Ubarikiwe sana, Ubarikiwe na Mungu, ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Mimi na wewe tuzidi kuombeana na saidiana. Saidia rafiki, ndugu wa jirani. Ujumbe, sambaza ujumbe wa Mwenyezi Mungu uende kufikia mataifa na mataifa kwa njia tofauti, ili watu waweze kubadilika, na wale watakapobadilika kwa kusikia ujumbe waweze kumrudilia Mwenyezi Mungu. Amina. Utakuwa na umefanya kazi ya utumishi. Kwa heri, weekend njema.